Baba yetu uliye mbinguni yetu ye.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wetu, karibu sana tena wiki nyingine. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Zaidi ya yote, barikiwa kwa kuendelea kutufuatilia katika kipindi hiki ambacho lengo la kipindi hiki sana sana ni kuhakikisha kwamba tunarudi katika msingi wa Injili ya kanisa ya kwanza. Kanisa la kwanza walikuwa na Injili ya utakatifu, walikuwa na Injili ya umoja. Kanisa la kwanza walimhubiri Yesu Kristo. Kanisa la kwanza hawakuhubiri vitu. Kanisa la kwanza walijali roho ya mtu, walijali kwanza roho ya mtu itengenezwe ili iende mbinguni. Hawakujali kwamba watu wafanikiwe kwanza. Injili sasa hivi ni injili za mafanikio, zimewapotosha watu, zinawaharibu watu, watu wanakwenda katika njia ambayo sio sahihi. Watu wanashindwa kukemewa dhambi wakati maisha yao ni machafu. Lakini leo hii tunawalea tu makanisani na tunawapa vyeo ambavyo hawakupaswa kupata, tunawapa vyeo ambavyo yani hawakutakiwa kupata, ni kwa sababu tu aidha ni watoaji maarufu kanisani au tithe kumi, fungu la kumi na ni nono limenona, lakini ndani yao hawana hekima, ndani yao maisha yao hayamfaidishi Mungu kabisa, maisha yao ni machafu na ni watu ambao hawaeleweki eleweki kabisa kwamba aidha wako kwa Yesu au la. Sasa injili ya siku hizi ni injili za namna hiyo. Sasa lengo la kipindi hiki ni kuhakikisha kanisa tunarudi katika msingi wa kwanza, msingi ambao Bwana Yesu alituachia, msingi ambao ni wa injili ya kweli, msingi ambao watu kwanza wanapaswa kutengenezwa roho zao. Mathayo 6:33, kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo injili ya sasa hivi nataka nikuhakikishie katika kipindi hiki tutakuwa tunanyoshana, tunaelekezana kwamba je, mbinguni kukoje na wanaoingia mbinguni wakoje. Mbinguni hawataingia watu kwa sababu wanatoa pesa nyingi makanisani. Inawezekana wanatoa pesa, lakini maisha yako hayamfanani Mungu. Wewe ni wakuzimu kabisa, mbinguni hautakwenda. Sasa nataka tujifunze siku ya leo. Kipindi cha leo tutasoma Injili ya Marko sura ya 10 na ule mstari wa 46 na mpaka 52. Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52 anasema, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Yeye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Bartimayo anapaza sauti yake, alisikia Yesu anapita. Bartimayo alikuwa ni mwombaji kipofu. Bartimayo alikuwa ameketi kwenye kando ya njia. Biblia inasema ameketi kwenye kando ya njia akimwita Bwana mkubwa Yesu. Na Biblia inasema kwenye Yohana 14 mstari wa 6, Yesu njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu hawezi akatoka kwenye njia yake akakufuata wewe, isipokuwa wewe unapaswa utoke kwenye njia zako ndio umfuate Yesu. Kwa hiyo Bartimayo alikuwa anapaza sauti, Yesu amkaribii. Bartimayo anapaza sauti, Yesu amsikii. Baadaye Yesu akamsikia Bartimayo. Alipomsikia Bartimayo, Yesu akasema mleteni hapa. Kwa nini Yesu akwenda kwa Bartimayo ambaye alikuwa ameketi kwenye kando ya njia? Kwa nini Yesu amwite Bartimayo aseme nileteni huku? Ni kwa sababu Bartimayo alikuwa ameketi kwenye kando ya njia. Leo kuna watu wengi sana wanamuomba Mungu lakini Mungu hawajibu. Si kwamba Mungu hapendi, ila ni kwa sababu umeketi kwenye kando ya njia. Inawezekana huko mahali hapa unanitazama, lakini umeketi kwenye kando ya njia. Wewe ni mlevi, unachepuka, una wanawake zaidi, umeoa lakini bado pembeni una wanawake tena. Inawezekana wewe ni mwizi lakini unamwomba Mungu na Mungu ajibu. Ni kwa sababu umeketi kwenye kando ya njia. Mpaka Mungu aweze kujibu ni mpaka urudi kwenye njia. Yesu anasema yeye njia, kweli na uzima. Ukitaka kujibiwa kwenye maombi yako ni lazima kwanza uketi kwenye njia. Yesu anasema njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kama Yesu ni njia, kweli na uzima, kila mmoja ambaye ananitazama kwa wakati huu lazima hakikishe maisha yake yapo kwa Yesu. Lazima hakikishe maisha yake anamfanania Yesu. Lazima uhakikishe njia zako ni njia takatifu, kwa sababu mbinguni hawataingia wezi wasije wakaiba mawe yale ya dhahabu pale mlangoni. Mbinguni hawaingii makahaba wasije wakatamani tamani malaika. Mbinguni haingii mlevi asije akatapika mbinguni. Mbinguni haingii teja asije akachafua ukuta wa mbinguni. Kwa hiyo hakikisha maisha yako yanakurudi upya na Yesu. Hakikisha maisha yako yanamfanania Yesu Kristo wa Nazareti. Hakikisha maisha yako ni masafi kama nini, kwa sababu mbinguni wanaingia watu walio wasafi. Mbinguni haingii mtu.
Ambaye njia zake ni mbaya. Mbinguni haingii mwaji, mbinguni haingii mzinzi, mbinguni haingii mlevi, mbinguni haingii mtu ambaye ni mzinzi, mbinguni haingii mtu ambaye ni mwasherati. Mbinguni wanaingia walio safi. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji unanitazama, maisha yako hakikisha kuanzia sasa yanarudi kwa Yesu Kristo. Hakikisha maisha yako, ukitaka ili uwe mtu wa kubarikiwa, maisha yako kwanza yamfananie Yesu. Mimi sio kama wale ambao wanakuambia toa utabarikiwa wakati maisha yako ni machafu. Ni kweli nina shida na pesa, lakini siwezi kukwambia hivyo kwa sababu Mungu anamtazama mtu ambaye roho yake imeamua kubadilika. Mungu anamtazama mtu ambaye maisha yake yameamua kubadilika. Mungu anamtazama mtu mmoja ambaye ataamua kuishi maisha yaliyo safi. Wakristo mnaonitazama, na hata kama sio Mkristo unanitazama, hakikisha kwanza maisha yako na uhusiano wako unarudi upya kwa Yesu Kristo. Hakikisha maisha yako ni masafi, ni mtu ambaye usio na mawaa, ni mtu ambaye usio na majuto. Mungu atakuja kuchukua kanisa iliyo takatifu. Mungu atakuja kuchukua. Ndio maana Biblia inasema siku ile watakuwa watu wengi na hata wachungaji wengi watasema tumefanya huduma, tulikuwa maarufu duniani, tulikuwa maarufu kwenye television. Lakini inawezekana ulikuwa ni maarufu wewe, Mungu wako hakuwa maarufu, ukumtambulisha Mungu. Inawezekana maisha yako yalikuwa ni ujanja ujanja. Inawezekana maisha yako yalikuwa eleweki. Inawezekana ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini nguvu zako ni za nguvu za giza, nguvu zako ni za uchawi. Nataka nikwambie, kama utarekebisha maisha yako, umilele wako baadaye utakuwa ni wa majuto, kwa sababu kuna umilele wa aina mbili. Kuna watu watakuwa umilele kwa upande wa shetani na kuna watu watakuwa umilele kwa upande wa Mungu aliye hai. Sasa nazungumzia maisha yako yabadilike, ili yakibadilika, Mungu anapoingia ndani yako akatambulishwe. Wako watu ambao Mungu alijivunia. Biblia inasema Mungu akajivunia mtu anaitwa Ayubu. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake yalikuwa ni safi. Maisha yake hakuwa ni mtu wa kupindapinda yule, alikuwa ni mtu ambaye maisha yake ni masafi. Kanisa la Tanzania, kanisa la Afrika, kanisa la dunia, lazima turekebishe misingi yetu ambayo imeingia sasa hivi michafu makanisani, lazima iondoke. Alafu ile misingi ya kanisa la kwanza, ile misingi isiyo na mawaa, ile misingi isiyo na majuto ikarudi upya, misingi ya utakatifu, misingi ya kujali roho ya mtu, misingi ya kukemea dhambi. Lazima leo wachungaji wanawalealea watu, leo wachungaji wanalealea dhambi ndani ya makanisa. Hawakemei kwa sababu ya pesa, hawakemei kwa sababu kuna mtu mmoja akiandika sadaka yake pale kwenye bahasha, ni sadaka ambayo ukitazama inakushawishi kuto kukemea dhambi. Lazima wachungaji tutoke mahali hapo, lazima wachungaji tutoke huko. Hizi injili nyingine ni za kuzimu, hizi injili nyingine za kupakana mafuta ni za mashetani. Kanisa lazima turudi kwenye misingi yetu. Biblia inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mithali 1 mstari wa 10. Lakini Timotheo anaambiwa kemea, onya, karipia. Leo ndio maana tumekutana na injili za kukanyaga mafuta, injili za kupakana mafuta. Watu hawasomi neno, wanapakwa mafuta mpaka sehemu za siri, wanaguswa, watu wananyosha mafuta, wanatapika. Ni kwa sababu hawasomi neno. Biblia inasema Yesu ndiye neno. Yesu neno. Hapo mwanzo kulikuwa ni Yesu mwenyewe, alikuwa neno. Huyo neno akafanyika kwa namna ya mwili akaja kwetu ili atufundishe. Lakini watu leo hawasomi Injili. Watu leo wanatabiri watabiri wa ovyo. Watu leo angalia sasa, nataka nikwambie, manabii wa kanisa la kwanza walikemea dhambi. Manabii wa sasa hivi hawakemei dhambi, wanahubiri mafanikio, wanaweka vichumvi chumvi vya upako, wanaweka vistika, hawakemei dhambi. Manabii wa kanisa la kwanza walikemea dhambi, wakaonyesha. Manabii wa kipindi cha mwanzo walikuwa wakitazama hata kiongozi fulani akikosea, hawamsifu, wanamuonya, wanamwambia badilika. Hiyo ndio ilikuwa injili ya kanisa la mwanzo. Lakini injili ya sasa hivi tunapakana pakana tu mafuta, hatukemei dhambi. Lazima tutoke huko, turudi katika misingi ya kanisa la kina Petro iliyokemea dhambi, iliyojali mtu kwamba kwanza utu wa ndani, mtu wa ndani kwanza arekebishwe. Akirekebishwa mtu wa ndani, huyu mtu wa ndani ili aende mbinguni. Sasa hivi Tunaangalia injili za mafanikio, kwamba nabii anakuja na kwambia password yako ya simu 1880, ili weje itanisaidia nini mimi kwenda mbinguni? Nataka unifundishe msingi wa kanisa la kwanza walifanyia vipi. Nabii wa sasa hivi anakuambia utakwenda Ulaya. Ulaya kwani ndio mbinguni? Lazima tubadilike kanisa la sasa. Nimalizie kwa kusema ili uende mbinguni ni lazima uamue kuacha dhambi. Ni lazima uamue kuacha baadhi ya vitu. Biblia inasema kwenye huu mstari wa 50, kwenye Marko sura ya 10 mstari wa 50, Bartimayo akatupa vazi, alafu akamsogelea Yesu. Alivaa vazi lakini alikumsaidia kutoka kwenye upofu. Alivaa vazi lakini alikumsaidia kwenye shida yake, akatupa. Leo lazima uamue kutupa kila vazi la dhambi, kila vazi la uzinzi, kila vazi la ulevi, kila vazi la ufisadi, kila vazi ambalo linakufanya uibe ume waume za watu au wake za watu. Lazima uamue kutupa upya, alafu uje ili Yesu akupe vazi la utakatifu. Ndio maisha tunayotakiwa, maisha matakatifu yasiyo na mawaa. Namalizia kwa kusema kwamba labda unanitazama lakini uhusiano wako na Mungu haueleweki. Uhusiano wako na Mungu ni wa ujanja ujanja. Uhusiano wako na Mungu, Mungu akitazama jioni ndani yako. Nataka nikuongoze sala ya toba katika kipindi hiki cha leo, ubadilike, umfananie Yesu. Nisikilize mtazamaji unanitazama, unatamani kuokoka, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mtoto wako. Leo nimejua ya kwamba wewe ni Mungu, ni njia, kweli na uzima. Ninaomba unisamehe. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo niwe mtoto wako. Shetani asinishinde, mapepo yasinishinde, wala dhambi ya kila aina. Ninakuja kwako e Bwana Yesu, ninaomba nipokee, niwe mtoto wako kabisa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Baba, nakushukuru kwa sababu ya huyu aliyekupa maisha katika kipindi hiki. Ninaomba endelea kuwafunika, endelea Bwana kuwazingira kwa ukingo wa moto, sawa sawa na Ayubu 1 mstari wa 10, wakawe wa kwako, wala shetani asiibe, wala nabii wa uongo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Amen. Mtazamaji, ninaitwa Mtumishi Conrad Cornel, ninaomba tukutane wiki ijayo katika kipindi kingine tena. Ubarikiwe sana na Mungu akubariki. Amen.
Baba yetu uliye.